Ni agizo la serikali hii kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu ambalo Mheshimiwa Rais aliagiza na Mheshimiwa Waziri Mkuu amekwisha kutekeleza na ameelekeza sisi wasaidizi wake kuhakikisha asilimia 30 ya zabuni ziende zikawanufaisha vijana waliounda mikopo na kuwatengenezea sifa ya kwenda kufanya kazi na serikali. Kwa mfano zabuni mbalimbali zinazotolewa na halmashauri, vijana waende kwenda kuchukua hizo fursa. Lakini pia mafunzo ya utambuzi pamoja na takwimu, vijana wako wapi watambuliwe, lakini pia kuwatengenezea mazingira kama serikali ya kuwasaidia kupata mikopo ile ya halmashauri, lakini pia kwenye financial institutions. Na hiyo imekwisha kuanza kufanyika, na mifuko yetu ya hifadhi ya jamii nayo pia ni sehemu yake. NSSF wameanza skimu ya kuweza kuona namna gani wanaweza kutoa mikopo na kuwawezesha vijana kwenye hayo maeneo. Lakini pia WCF najua nao wao na mpango mingi wako mbioni kwenye kuangalia maeneo hayo. Lakini pia katika ile asilimia 10 ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba itengwe kwa ajili ya wahitimu, fedha zile zinazotengwa kwenye asilimia 4 ya vijana itengwe kwa ajili ya wahitimu pamoja na wale ambao wanahitimu kwenye vyuo vyetu vya ufundi vya wanagenzi. Mheshimiwa Rais mwaka wa jana alitoa bilioni 9 kwa ajili ya mafunzo ya wanagenzi, na wanafunzi ambao walienda kwenye vyuo vya VETA walikuwa zaidi ya 14,034 ambao sasa wamehitimu. Ni agizo kwenye halmashauri kwamba watenge fedha sasa kwa ajili ya kuwakopesha hawa vijana.
Pia tumeendelea kutoa fidia kwa sababu kimsingi mfuko jukumu lake, hayo mengine ni ili iweze kutoa fidia kwa wafanyakazi watakaoumia wakiwa kazini ama watakaopata magonjwa yanayotokana na kazi. Tumeweza kutoa mpaka kufikia sasa tunapoongea zaidi ya bilioni 25 hela ya Kitanzania na zaidi ya wanufaika 7,500 kwa maana ya watu waliopata madhila wakiwa kazini na madhila hayo yakiwa ni magonjwa ama ni ajali. Kwa hiyo kimsingi mfuko unafanya kazi vizuri. Huduma zetu kwa asilimia 85 ziko mtandaoni. Kwa hiyo tumempunguzia pia mwajiri hata mwajiriwa usumbufu wa kuja kwenye ofisi moja kwa moja.
Mfuko umefanya mambo mengi, kwa maana ya kwamba katika kutimiza mambo haya mfuko umeweza kupiga hatua kubwa sana katika kuongeza wigo wa wanachama katika mfuko, lakini isitoshe pia na kuweza kuongeza makusanyo ukilinganisha na miaka mingine iliyopita. Hali kadhalika tumeboresha kwa kiasi kikubwa ulipaji wa mafao kwa wanachama wetu, na pia tunazidi kujikita katika uwekezaji. Aidha, mtazamo wetu kuanzia hivi sasa kuendelea, mfuko kwa kiasi kikubwa tumejitahidi kuweza kutengeneza taratibu, yani processes zetu zote za ulipaji katika electronic, kwa maana ya kwamba mfuko una mifumo mbalimbali ambao unarahisisha kutoa huduma.